Tuondoke, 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 tuondoke.
Na lengo kubwa la tamasha hili ilikuwa ni kusaidia wajawazito wenye uhitaji. Na tuliguswa sana katika kusaidia hospitali ya Vijibweni inayopatikana maeneo ya Kigamboni. Na tunashukuru sana, mwitikio kwa kweli umekuwa mkubwa especially kwa wanawake. Niseme tu asilimia 90 ya washiriki wa leo walikuwa wanawake. So hakika kwa asilimia kubwa nao wameguswa kumsaidia mjamzito mwenye uhitaji.
Tamasha la leo ni tofauti kabisa na mwaka jana. Hili limekuwa na mwitikio mkubwa, limekuwa na watu wengi. Pia kumekuwa kuna mazoezi pia tofauti tofauti, kulikuwa kuna aerobics, kulikuwa kuna zumba. I say tumeenjoy sana. Yaani waandaaji wamefanya vizuri sana.
Kwangu mimi kama mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mzazi, kwa hiyo katika tukio hili mzazi yoyote anasikia faraja sana mzazi mwingine akiwa ameguswa especially katika eneo la uzazi, katika eneo ambalo ni very delicate, sababu kuna watu ambao wanakuwa katika hali ya kujifungua wakiwa hawana msaada, kuna wengine hawana support ya ndugu, hawana support ya wenza. Kwa hiyo kupitia festival hii naamini itaenda kusaidia sana watu wengi katika kuokoa maisha ya mama na watoto kwa wale ambao hawasiojiweza.
Mazoezi ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu, kwa sababu hata wagonjwa wanaokuwa mahospitalini wakiwa na afadhali fulani kidogo ya kiafya baada ya kuwa katika hali kama ya kutibiwa, huwa daktari anawafanyisha mazoezi ili watu wajue umuhimu wa mazoezi. Kama wagonjwa nao wanatakiwa wafanye mazoezi, ina maana watu ambao wako fiti vile vile wanatakiwa wafanye mazoezi kwa bidii ili kujenga afya zao na wawe na kesho bora kiafya, kwa sababu ukijibweteka tu, kama unavyokumbuka anavyosema kwamba mtu akikaa sehemu moja anakuwa kama mmea. Sasa ni unakuwa kituko kwa kweli. Kwa hiyo muhimu mazoezi kufanya kwa afya, na lazima ulaji uwe na discipline ya chakula kwa mtiririko kutokana na maelekezo ya madaktari, wataalamu wa afya, na mipango kama hiyo inatakiwa haswa tuzingatie, kwa sababu kuishi maisha mazuri, kufa tutakufa, lakini kuishi maisha mazuri inategemea na mfumo wa mtu anavyotakiwa aishi ili awe na afya bora, usikivu, wepesi na mambo mengine kama hayo.
Watu wanapenda vimba na mkorogo. Na mkorogo watu wanaipenda sana ni kwa sababu ni vionjo vyenyewe vilikuwa vinatawala kwenye mitandaoni yote. Kila mitandao ilikuwa tu ndani, kila media yote ilikuwa tu Nyoshi unapaka mkorogo. Ikatoka huku kila media yote tuseme ya Tanzania nzima. Akaza tu kunyoji, Nyoshi unapaka mkorogo, nani unapaka mkorogo. Ikabidi pia ni waenzi ile ile mkorogo ndio nimetolea sasa sebe na mkorogo. Na ndio maana watu wanaipenda sana.
Hebu nipige kidogo.
Papa Levi anapaka mkorogo, elelelele. Nyosha napaka mkorogo, elelelele. Yule napaka mkorogo, elelelele. Wengine wapaki mkorogo, elelelele.
Sasa unajishika uso mwili nzima, mkorogo hapo unafanya ti mkorogo. Tuko tayari? Papa Love anapaka mkorogo. Pesa anapaka mkorogo. Papa Love anapaka mkorogo. Odila anapaka mkorogo. Papa Love anapaka mkorogo. Yula anapaka mkorogo.